Utakifuata maneno yake. Walimwengu walisema watajua, hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi yanatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike shalubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Jamani, hivi shoga yangu. Yaani tangu tumefunga shule namshukuru Mungu kabisa sababu nilikuwa kila siku asubuhi shule tu. Saa 11 shule, yani mpaka nilikuwa nachoka jamani. Ah.
Yaani mimi hata sina raha. Yaani nyumbani hata sipaelewi kabisa.
Shoga zangu. Kuna jambo nataka niwaambie.
Jambo gani tena?
Mimi mwenzenu najihisi kabisa 100% mimi ni mjamzito.
Makubwa haya. Aha. Mjamzito wa nani?
Ya MK. Na kwa tunavyomjua MK kuna haya mawili, kuikubali mimba au kuikataa mimba. Afu sio mimi kipindi ambacho tunaenda kuligichana, tunaenda tu kuitoa kama akikataa, eh?
Hilo niachieni mimi. Mimi mwenyewe nishatoa mimba nyingi tu.
Mimi nishatoa ile mimba tu kutumia bahati mbaya ishinde kutoka, eh? Labda tujaamua tu.
Kwa hiyo usijali. Wewe kamwambie MK, tujue kama anakataa au anakubali. Sawa?
Sawa, mimi nimewaelewa. Nitafanya hivyo.
Basi sawa.
Fanisi.
Vipi na ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko na Zulula.
Na hizo nguo
Niliziokota tu huko.
Je, zile nyingine ziko wapi?
Nimeziacha huko huko. Kwani kuna tatizo?
Hapana.
Nimependeza eh?
Umependeza sana.
Asante. Tunaweza kwenda kutafuta chakula.
Sasa sisi chakula tunakitafutia wapi?
Tukaombe. Sawa.
Ehe, vipi maeneo ya kwetu?
Violata, samahani. Lightness ilimtuma kwako. Sasa naona hajanirejesha majibu yangu. Sasa mimi nikaamua kwamba nije maeneo ya kwenu hapa, huenda nitakuona ili unipe majibu yangu.
Ujumbe gani unaongelea? Barua pepe au peperushi?
Samahani kama hajakufikishia. Mimi mwenyewe nitafikisha. Violata, wewe ni msichana mzuri sana.
Najua.
Umetokea sana kunivutia pale shuleni. Yaani ni msichana ambaye una heshima jinsi ulivyo, yaani ulivyokaa, tips zako. Kwa kweli mimi moyo wangu umeutesa sana. Nalala na kuwaza wewe. Mimi nakupenda.
Ngoja tu nikwambie kitu usichokijua. Naheshimu usia wa kakaangu. Alafu mimi nikupeleke wapi miguu kasto mikono kastiki? Muone kofia zilivyomkaka ganda la chenza.
Violata, mbona ufanani na maneno unayotoa hayo? Yaani ufanani kabisa.
Muone macho yalivyomtoka kama nyama za nyongeza.
Violata. Sikiliza.
Naomba ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Siku tena nikija nikuone mazingira ya nyumbani kwetu, utanijua mimi ni nani. Muone sura hivyo mpaka kaa kiporo cha asubuhi.
Violata! Violata!
Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike shalubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Tulia, tulia. Hivi unajua unapitia machungu kiasi gani kuhusu mdogo wangu wewe?
Lakini mimi nishamwacha.
Unajua unapitia machungu kiasi gani?
Toka siku zile brother, mimi nilimwacha, sijamrudia tena.
Wewe kuwa. Nakuwa. Haujui kama ni mwanafunzi? Haujui kama ni mwanafunzi?
Najua.
Sasa sikia. Hiyo mwanzo.
Mwisho.
Mwanzo.
Mwisho.
Hiyo mwanzo.
Na mwisho.
Hiyo mwanzo.
Nimeshiba. Babu, kama alivyokuwa nakwambia mume wangu, nilikuwa napenda sana kumkumbatia Leza.
Toka shuleni usiku, okay. Akiingia saa ngapi? Okay. Sasa ninapokuambia hivi sasa hivi Minza na mimba. Kila kitu akili.
Hivi wewe Mama Minza, kwa nini kila wakati unapenda kuongelea juu ya mtoto? Minza, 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 tuwe nyumbani Minza, hata tumekuja kwenye starehe hapa Minza. Tatizo nini mke wangu?
Bamiza, sikiliza nikwambie. Usipanic. Siku moja Minza tulikuwa wote tumekaa hapo, naangalia daftari zake nini, mara maji sijui nini, akaniletea kweli. Lakini niko napekua daftari hapo kuzikagua, nashtukia Minza anatapika. Nataka kutapika hapo hapo. Baadaye akakimbia. Haya, akatoka huko, ehe, kulikoni Minza? Unaumwa? Ah, eti mama sijui labda malaria. Kasema, huyu ninapokuambia Minza na mimba, na nikajaribu kufuatilia vizuri. Nikamuuliza, ehe, niambie aliyekupa mimba ni nani? Hakuniambia. Lakini dalili zote anazo. Kwa hiyo hayo sasa uliokuwa yakumbatia wewe, anatoka kule usiku ana mimba.
Hapana, hapana, jambo kama hilo haliwezi katokea kwa mwanangu, jambo kama hilo haliwezi katokea, haiwezekani. Nimetumia gharama yangu kubwa sana kumsomesha huyu mtoto. Leo unaniambia upuuzi kwamba ana mimba? Siwezi nikakubali upuuzi wa jinsi hiyo, siwezi kukubali, siwezi kukubali upuuzi wa jinsi hiyo. Na endapo kama ni kweli, nitahakikisha kwamba natumia gharama yangu kubwa mpaka nimujue kwamba ni nani aliyehusika na anitambue mimi ni nani, na hata dunia nzima itanitambua mimi. Sitakubali upuuzi wa kiasi hiki. Lakini Mama Minza, nikwambie kitu mke wangu, mtoto wa kiume tangia hapo ni wa baba, mtoto wa kike ni wa mama. Kama kweli Minza ana mimba, wewe unahusika katika swala hili.
Baminza, leo unanigeuka. Kila siku nilikuwa nakwambia mtoto anaingia usiku nyumbani unakumbatia. Mimi leo kweli nakuwa nimehusika.
Sikiliza hili swala, twende tukaongelee nyumbani, twende tukaongelee nyumbani.
Mama Minza, malizie basi.
Twende tukaongelee nyumbani. Nimesema twende nyumbani, twende nyumbani.
Hello.
Mambo.
Poa tu za wewe. Hapa niko mazingira ya upendo.
Naomba nisubiri hapo hapo, na shida na wewe. Sasa hivi nakuja.
Haya basi poa, uwai.
Haya. Mambo.
Poa. Shwari, niambie. Kulikoni?
Kuna kitu kilichonileta hapa. Nimekuja kukwambia. Mwambie mdogo wako akome kunipiga mdogo wangu. Haijawa ngoma hii. Sawa.
Unajua mara kadhaa nimekuwa nikipokea kesi kutoka kwa mdogo wangu. Nilimuhamisha Bongera Sekondari na kumleta hapa Zakia kwa sababu tu ya kuwa na ukaribu na mimi. Lakini nimekuwa nikipata malalamiko kutoka huko shuleni kuwa kwamba anaonewa sana, anapigwa na mabinti walioko kule shuleni. Sasa nashindwa kuelewa hii imekaaje. Leo tena wewe unaniletea kesi kwamba mdogo wangu kafanya hivi. Kati ya wale mabinti watatu, mdogo wako ni yupi? Ni kile cheusi hivi chembamba au ni yupi?
Ndio yeye anaitwa
Ah, Msua. Sasa sikiliza nikwambie kitu ambacho ukitambua.
Kama unahisi kwamba pale unafundisha mwanafunzi ambaye anasoma shuleni, basi tambua kwamba unasomesha mwanafunzi, yani unasomesha mama mzima na familia yake. Nimezungumza hivyo kwa sababu moja. Ni mara nyingi sana nawaona wako katika kumbi za starehe. Tena hapa hapa Upendo. Nilishawahi kuwakuta kila mmoja na mume wake na wakitumia pombe za gharama mno ambazo hata wewe kuzipata ni mtihani. Tatizo lako wewe ni moja tu, huwa sio mwelewa, na hicho ndo kilichokufanya mimi na wewe tukaachana.
Kumbe
Ambacho uelewi ni kitu gani? Ina maana mimi naweza nikamsingizia yule binti? Labda nikwambie wewe mfate kisha umwambie, na huyo bwana wake pia bila shaka anaweza kukuambia huyo bwana wake.
anaitwa nani wewe?
Kwa upelelezi wangu niligundua kuwa anaitwa Monster na wanasoma naye hapo hapo kwenye hilo.
Sasa nimekuelewa.
Kitu kingine, kulikuwa nakupigia simu zangu upokee.
Simu za nini?
Ina maana unamaanisha kwamba bado una miasira tu ya zamani.
Huyo mwanamke wako yuko wapi? Ambao mwanamke yuko wapi?
Yule mwanamke nimekuja kugundua ana tabia zaidi ya za kwako. Yaani naweza nikasema kwamba kwa yule mwanamke wewe ni mwanafunzi alafu yeye mwalimu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu mimi na wewe turudiane, tuishi pamoja kama zamani.
Kwa mambo tutaongea baadaye. Ngoja kwanza tushughulishe swala la mdogo wangu.
Sasa mwanangu, nimekuita, nimesikia taarifa zako mbaya. Baada ya kwenda shule umeungana na watu ambao wanavuta bangi, wanafanya mambo yasiyo mazuri. Sasa nimekuita kukuuliza, sijui ni kweli.
Kwani baba unijui mwanao?
Nakujua wewe ni mwanangu, lakini siwezi nikajua kwamba unapofika kule shuleni unafanya kama vile nikupeleka shule au ndo umeungana na watu kama hao.
Sijawahi kuvuta bangi wala sigara. Nafuata kile kilichonipeleka shule.
Basi mwanangu, ushauri wangu kwako na usia wangu kwako, soma kwa bidii upate elimu, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha. Kama huna elimu, sidhani kama unaweza ukatoboa. Kwa hiyo jitahidi sana mwanangu, usome ufanye vizuri, ili kesho utusaidie sisi wazee tutakao tumechoka, usaidie ndugu zako na pia hata katika nchi yetu ya Tanzania, ili uje ufanyike baraka.
Basi acha mimi niendelee na shughuli ndogo ndogo hapa.
Basi nikutakie kila la heri mwanangu, ufanikiwe kwenye masomo yako.
Haya.
Msua. Wewe Msua. Msua. Huyo dada Msua kupiga kifani. Kisa gharama. Au marafiki zako ndio kuna kifani. Nakuuliza. Minza na Asha. Minza na Asha. Ndio anaokufundisha malaya, si ndio? Ndio madango wenzako hapo. Unaniaga unaenda shuleni, kumbe unaenda huko kwa wanaume zenu, si ndio? Unataka kuwa malaya? Unataka kuwa malaya? Si ninakuuliza? Au mwanaume ni nani? Hauna mwanaume? Hauna mwanaume? Ninakuuliza, hauna mwanaume wewe? Eh? Huna mwanaume? Naomba niambie mwanaume ni nani? Yaani mimi nafanya kazi ili nisome mwanaume shuleni ujinga. Wewe malaya Malaya. Umekuwa malaya? Eh? Na huyo mwanaume nikikutana naye umwambie nikikutana naye. Toka mbele yangu. Toka mbele yangu.
Mama Minza,
Abe.
nimewahi leo kutoka kazini ili kusudi nijue mwafaka wa neno ambayo tuliongea jana. Jana tulikuwa tumechoka, tukuweza kuongea na sasa nimeshindwa kufanya kazi kwa sababu akili zangu haziko sawa. Ndio maana nimewahi kurudi. Nataka tuongee yale ya jana sasa nijue kinachoendelea. Mwanao Minza yuko wapi?
Nafikiri yuko ndani huko.
Mwite.
Minza! Minza! Abe mama. Njoo.
Baba.
Marahaba, hujambo? Nikae pale. Minza mwanangu, kuna swala ambayo nataka nikuulize. Niambie tu ukweli, ndio au la. Sawa? Jana mamako ameniambia jambo. Sasa nataka nijue tu ukweli. Ameniambia kwamba una mimba. Ni kweli?
Hapana baba, mimi sina mimba.
Huo ndio ukweli wako? Nimekwambia usiniongopee. Kama ni ukweli basi niambie tu kwamba ni kweli au sio kweli.
Ni kweli baba. Nahisi kabisa mimi ni mjamzito.
Ah?
Kama laumba mbingu na jua, alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa utakifata maneno yake? Walimwengu alisema sajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.